Hello, hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. Na hope kila mtu ako poa, kila mtu ako salama. And so guys, mimi leo ndio nimejua kumbe the hell is here on earth. I thought that tukisikia kuna jehanamu na kuna kwa Mungu, I thought tutaenda heaven tupatane na kwa shetani. Until nikawatch Chambe ndio nikajua kumbe jehanamu iko humu humu duniani na shetani naye ako humu humu duniani. Guys, Bravo ni shetani mwenyewe. Bravo is a real devil. Hakuna shetani mwingine, sidhani kuna shetani mwingine tunaweza kuta kama si Bravo. Na ako hapo akisema that ako hapo akisema utakifuna ulichokipanda. Yaani anaambia Chambe utakifuna ulichokipanda, whereas tunajua that Chambe hana makosa. Chambe hakuna kitu mbaya alifanya, lakini saizi anaambiwa anafuna alichokipanda. Then mahali anaenda kuweka Chambe, yani ni kama Chambe amezikwa. Chambe ni kama tu kuzikwa, amezikwa pale na ako hai na hawezi amka hapo. Yenye sijui kwani hawa ni mapepo gani wanatumia, that even a prayer person hawezi fikiria kucall upon the name of God akiwa pale. Sababu guys, hata kama tunajua Chambe hajui kuomba, at least tunajua anajuanga those worship chorus, tunajua anajuanga kuitana kwa Mungu ile kidogo kidogo, lakini akiwa pale kunaonekana mind yake imekamatwa, hawezi fikiria chochote. Then Bravo anapiga magoti hapo kuita miungu yake. Wakati amepiga magoti kuita miungu yake, guys, hapo nimeuliza Mungu maswali kadhaa, na pia mimi nimejiuliza maswali kadhaa. Nikasema afadhali watu wa Mungu waweze kujitolea hivi kuitana juu. Afadhali watu wa Mungu wangekuwa na nguvu kama hizi za kuitana immediately na Mungu anashuka bila kukawia, sababu tungekuwa tumeokoa watu wengi sana. Wale ambao tunalilia Mungu tuko wengi sana. So if kama tungekuwa tunaita Mungu immediately ameshuka, hapo tungekuwa tukijua that we are safe. Lakini sasa we have to wait, sababu Mungu wetu ananga haraka, but he comes at the right time. I think mumesikia wakati ameitana, kuna ile ndege yenye inaitangwa owl imeweza kushuka pale na kuweza kujibu. Hiyo ilikuwa mapepo yake, imeshuka pale immediately na ikaanza kujibu, na hapo ndipo wameweza kuamka. Whereby anasema anataka kuturn Chambe in real devil, anataka kuturn Chambe mtu mwenye atatesa the group of Senior Dave yote. Anataka kuturn Chambe akuwe yeye ndiye mbaya hata kumliko. Huyo ni mtu ambaye aliyeumbwa na Mungu. Huyo ni mwanaume ama mtoto ambaye aliyebebwa na mwanamke 9 months. That why tunaambiangwa that tumbo la mwanamke linabebanga kila aina ya binadamu. Inaweza beba mwizi, inaweza beba shetani, inaweza beba yani kila aina. Kutalingana na wakati ulikuwa na hiyo mimba, ulikuwa unaambia Mungu nini, ama we ulingoja tu, ulipitia tujia tungapi? Sababu hata sijui kama Mama Bravo huwa ana watch. Sijui kama huyo mwanamke ako hai akijiangalilia venye kijana yake anatesa watu. Bravo ametesa mioyo mingi sana. Guys, nimekaa hapo nikajiuliza, kwani mitume si wachanganyike wote kwa hii kichaka watumalizie tu Bravo. Bravo to make sure tumelala leo tukijua Bravo ako chini 6 feet. Either okoke ama amaliziwe, sababu Bravo atatesa watu.
Bravo atageuza watu wengi kuingia kwa shetani, sababu umesikia akiambia Chambe hapa, it either you take an oath ama uhai wako. And I think Chambe alichoose kutake an oath, sababu labda anafikiria siku moja atapatana na mtu wa kumuokoa kutoka katika ile hali, sababu hiyo hali ni ngumu. Yani Chambe yako jehanamu yenyewe. Yani ukipatana na Bravo umeingia jehanamu pale hapa hata hakuna time ya kurepent pale, hata hakuna time ya kuambia Mungu, now God, I was doing this and this. Sababu mimi guys nafikirianga tunapeangwa chance ya kuambia Mungu kitu. Sasa ukipatana na Bravo hakuna that time, yeye ndiye shetani. So wenye mnatenda dhambi mjue mateso ni haya haya. Tujitahidi sana tuingie kwa Mungu, tujitahidi sana tukue throughout tuko kwa magoti, sababu guys, mimi nimeona jehanamu, Chambe kwa jehanamu, yani jehanamu, mpaka nikajiuliza, was Chambe born to suffer? Sababu Chambe has passed through a lot. Chambe amepitia mambo mingi sana, sijui ni mateso gani. Nikijaribu kukumbuka kutoka kwa girlfriend akaingia kwa Illuminati, akaingia kwa Ndolo, saizi ndiye huyu. Yani that man was born to suffer. I think akitoka hapa kuna kitu anafaa afanye. Guys, kuna madhabahu inakatanishangwa. Hii ya Chambe, mm-mm. Hii ya Chambe hapana. And so guys, tuzidi kuomba. Hebu tuombeni guys, ni kumbaya. Shetani yako kwa hiyo forest yenye mmeona, na anatesa watu bila huruma, but tunajua Mungu wetu amemmulika hivi. A day is coming whereby tutasikia Bravo is no more, ama Bravo amesimamishwa hiyo kazi, sababu tulikuwa pia na Chorea. Chorea ako wapi sahi? Nani anaonanga Chorea akiongea? Hakuna. So guys, hebu tuzidi kuomba na kuambia Mungu jambo. Anyway, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.